Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu.
Nasema kutawadhana wewe kulingana na mafundisho yako ni mambo ya usafi, na Wakristo wanasema cleanliness is second to godliness. Sasa wewe unapoenda haja, wewe kama pasta unatakiwa kama vile Biblia inavyosema, ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23:9, utakapotoka kwenda juu ya adui zako, nawe u katika marago, jilinde na kila neno baya. Akiwa kwenu mtu awaye yote asiyekuwa ni tohara kwa ajili ya yaliyomtukia usiku, na atoke nje ya kituo, wala asiingie ndani ya kituo. Lakini na iwe ikaribiapo jioni, yeye ataoga maji, na jua likiisha kuchwa ataingia ndani ya kituo. Tena uwe na mahali nje ya kituo kwa kutokea nje, unaona, na uwe na jembe dogo katika silaha zako, napo uotamapo nje uchimbe na lile jembe na kugeuka na kukifunika kikutokacho. Kwa hivyo hapa tunaambiwa kuna uchafu ambao unatakiwa ufunike na jembe, na kama kuna kitu kimekutokea katika njia yako, ima iwe ni ya mbele au ya nyuma, kiondolewe kwa maji. Pasta, wewe ukienda haja unatumia maji au makaratasi?
Mimi nataka kuwapatia mtihani tu Waislamu, na ni kitu mnajua kwamba wewe ukienda chooni tumia tu ile ile maji, alafu nusu ule mkono wako. Yaani ni uchafu wa hali ya juu, kwa sababu nusu ule mkono wako usikie kama ile harufu ya kinyesi itaondoka baada ya muda gani. Unaona, afadhali hawa mnaosema ni Wakristo, anatumia karatasi alafu kisha anatumia maji. Unaona, anatumia karatasi alafu anatumia maji. Kwanza huo ndio usafi, unaona, kwa sababu huyu hata kutoka pale hata unuse yule mkono wake unakuta hiyo harufu uisikii, kwa sababu ametumia kwanza karatasi. Nyinyi Waislamu, hii dini bwana, dini iko dynamic. Unaona, dini inakuwa, neno halibadiliki. Lakini unakuta sasa hivi kuna mtandao, tunasoma Biblia kwa mtandao, tunasoma Qur'ani kwa mtandao, inakuwa namna hiyo. Na nyinyi pia kueni, nyinyi mnashika kile kile alichokifundisha, sijui aliyefundisha, aliyetumia sijui nani, pengine hakukuwa na sabuni, pengine sijui, unaona, lakini ama pengine hakukuwa na karatasi, lakini sasa hivi karatasi ziko, tumia tishu kisha tumia maji, huo ndio usafi kweli kweli. Lakini hii yenu unatumia hii,
Asante sana. Pasta kama mtu mzima na mtu mwenye kuelewa anasema tumia karatasi alafu maji, na ni vizuri kabisa na kuunga mkono. Tumia tisho lakini fuatiliza maji, kwa sababu maji ni usafi. Lakini ukienda utumie tisho alafu vae suruali bila kutumia maji, wewe ndio kukiwaka jua alafu watu wanaanza kunusa harufu mbaya. Kwa hivyo pasta amejibu kama mtu mzima, mtu mwelewa, anasema ukitumia tisho tumia na maji. Na amesema mimi sijibu, usione haya kujibu. Kwa hivyo mimi nimeelewa kwamba ukitumia tisho huwa unatumia maji, na ni mafundisho mazuri, hata ukienda kanisani wafundishe na Wakristo vile vile. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amesema tutumie maji unapoenda haja, tumia maji kabla kusali, tawadha, tumia maji. Na hayo ni mafundisho mazuri sana. Maji ni usafi, na hata wakati wa corona, kama wakati huu ambao inasemekana kuna corona, vile vile unaambiwa tumia maji. Wakati wa kupigana na mambo kama ya kipindupindu, unaambiwa tumia maji safi. Kwa hivyo kutumia maji ni usafi. Pastor, congratulations kwa kutumia maji baada ya tishu. Hawa ni mafundisho mazuri, wafikishie pia na Wakristo wenzako, kwa sababu pia tukipunguza makaratasi ya maziwa, ya simiti, ile mambo ya sewage kublock itakuwa ni swala ambalo limesahaulika kabisa. Shukran sana, Mwenyezi Mungu akuongoze, akufanye kuwa Muislamu. Pastor naona anafurahi.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu.